Sasa kumswalia Mtume kumethibiti katika hadithi nyingi sana kwamba ni katika mambo yanaondosha balaa, ni katika mambo yanampa mtu thawabu nyingi za akhira. Mbali na kufanya tasbih subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuna kumswalia Mtume. Sisi na watu wa tasawuf na tariqa tunaamini kwamba hata mtu akiwa na matatizo lukuki akaamua kuketi akamswalia Mtume mara nyingi, Mungu humfungulia mambo yake, kwa sababu Mtume ametumwa kwa ajili ya rahma na jina lake lina rahma na baraka. Sasa hakuna mjadala baina ya Waislamu kwamba inafaa haifai, bali Mtume anaswaliwa mpaka kwenye swala. Maanake swala za Waislamu wanamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ndani ya swala. Na Imam Shafi ametamka hivyo kwamba akitoa shairi yake maarufu anasema, enyi nyumba ya Mtume, familia ya Mtume, kuwapenda sisi, kuwapenda nyinyi ni fardhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuandikia kuwapenda Ahlul Bait, familia ya Mtume, akiwemo mwenyewe Bwana Mtume.
kuwapenda Ahlul Bait,
Kisha anasema kafakum, inatosheleza tu kwamba mtu asiyekuswalieni katika sala hana sala. Imam Shafi anasema. Kwa hivyo sisi tukiwa katika tahiyatu na wengine wanasema tashahudi kwa upande wa Mashia, pale Mtume anaswaliwa. Na si kusaliwa tu, swala yenyewe inakamilika kwa kumpelekea salamu, assalamu alayka ayuha nabiyu, tunamsalimia Bwana Mtume. Sasa huyu Muhammad ambaye ametutoa matongotongo anastahiki zaidi ya hivyo, sio kuombewa tu na Mwenyezi Mungu, sababu ile Allahumma salli ala Muhammad unamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe amani, ampe nafasi nzuri, ampe makamu makubwa. Kwa hivyo sisi hakuna kubwa tutakaweza kulifanya kwa Mtume tukawa tumeweza kufidia jitihada alizozifanya kwetu. Kubwa tumsalie, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.